ATAPE Kihonda Net Event. ATAPE Kihonda Net Event. Sabato njema. Sabato njema. Habari za ibada ya leo. Tunamshukuru Mungu wetu. Jioni, asubuhi, mchana, usiku, yuko nasi. Anatutunza, anatupatia fursa za kuja na kumwabudu kama leo. Bwana wetu atukuzwe. Karibuni sana vijana wadogo, watu wazima. Karibuni sana wanawake na wanaume katika ibada ya leo. Mungu ametubariki na ameendelea kutubariki kwa uwepo wake na kwa njia ya Roho Mtakatifu atubariki. Kwa njia ya Roho Mtakatifu atubariki. Kwa njia ya Roho Mtakatifu atubariki. Wako ambao wanaungana nasi wakiwa mbashara pamoja nasi katika ibada ya leo. Nakumbuka angalau kwa uchache tu wako wale ambao wako kanisa la Waadventista wa Sabato Nyamanoro Mwanza. Mungu awabariki tunapojiunga kwa pamoja. Lakini pia pale gerezani hapa Morogoro, gereza inayoitwa Mkono wa Mara. Mungu awabariki tunapokuwa wote pamoja katika ibada ya leo, na sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana katika ibada ya leo. Bado ninawakumbusha mambo ya pekee ambayo tunaendelea nayo katika mikutano hii. Nawakumbusha kutoa vifaa kwa ajili ya maeneo ambayo watu wa Mungu wangetamani waweze kupata matangazo haya mbashara. Ikiwa una vifaa vya kupokelea matangazo hayo, unayo TV, unayo projector, una generator, pengine una kingamuzi, una dishi, na nenda tu kwa viongozi waambie na vifaa hivi, wale wana maeneo ya kuvipeleka ndani ya siku zilizobaki. Lakini wako ambao wanatoa fedha kwa ajili ya kufanikisha mikutano hii. Na kuna namba iko pale ya kupokelea fedha katika mikutano hii na akaunti ya benki ambayo inatumika kwa ajili ya mikutano hii ya ATAPE Net Event. Tumia tu nafasi hiyo ukiwa Tanzania, ukiwa Afrika, ukiwa mataifa mengine, na Mungu atakubariki unapojiunga kuwa mdhamini wa mikutano hii, na habari njema iwafikie watu wake. Lakini tulisema pia ya kwamba kila jioni mikutano hii itakuwa na eneo maalum, wataweka chomo maalum ambako kila anayekuja anatoa sabuni, anatoa taulo za kike, anatoa mafuta, anatoa nini, kwa sababu ya kwamba mikutano hii sehemu mbalimbali katika hapa na kule kwenye vituo kutakuwa na ratiba maalum kabisa ya kuwafikia watu wa Mungu. Usisahau Yesu alisema katika ile Mathayo sura ya 25, na nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgonjwa mkanijia, nalikuwa kifungoni mkaja kunitazama, nalikuwa uchi mkanivika. Yaani anachoeleza Yesu ni kwamba wanadamu wenzetu wanapoteseka hawateseki wao wenyewe, wa Yesu anateseka pamoja nao, na anashauku kuona watu ambao walishaguswa na upendo wake ili wamsaidie huyo ajue anateseka pamoja na Mwokozi wao. Kwa hiyo kama wana kiu hawako peke yao, Yesu ana kiu pamoja nao. Kama ni wagonjwa wako nyumbani hospitalini, hawaugui peke yao. Yesu ni mgonjwa, Yesu yuko pale kwa wagonjwa, anaumia katika ugonjwa wanaopitia. Ikiwa wako gerezani, kama ambavyo wengine sasa hivi wanitazama na wengine masaa ya jioni watajiunga pamoja nasi. Yesu anasema nilikuwa gerezani mlikuja kunitazama. Chukua nafasi hii ukamuone Yesu akiwa gerezani. Chukua nafasi hii ukamuone Yesu akiwa hospitalini, akiwa hawezi, yuko pale na mgonjwa anaumia pamoja naye. Yote mliowatendea hao, Yesu anasema mulinitendea mimi. Kwenye vituo hapa Morogoro, fanya wajibu huo. Chukua nafasi hiyo, kila unapokuja jioni, mtendee Mwokozi wako. Lakini jioni ya leo kutakuwa na fursa tena kama tuliyokuwa nayo siku ile ya Jumatano, fursa ya kumkaribia Mwokozi kwa sala.
Fursa ya kutafuta rehema na fadhili zake na huruma zake katika yale tunayopitia, yale yanayotusibu, yale yanayotutoa machozi, yale yanayofanya miili yetu itoke damu, ile mizigo mizito maishani. Leo jioni Bwana wa rehema atakuwa akitufanyia rehema. Mwambie rafiki yako na tumia ile namba za simu, ikiwa unaweza kuandika, andika pale. Pata ujasiri ukiwa hospitalini, ukiwa gerezani, ukiwa nyumbani, ukiwa mahala popote. Bwana anatenda rehema hata leo, na Mungu atutendee rehema siku ya leo. Mchana huu wa leo, mchana wa leo, katika ibada hii ya leo, wasaa wa kusikiliza neno la Bwana, neno ambalo lina kichwa kinachosema ujumbe langoni. Ujumbe langoni. Neno ambalo limebeba ujumbe huu ni neno lililotoka katika kinywa cha Yesu, ambalo tumesomewa kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Luka sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 mpaka 32. Na Yesu alimalizia kwa neno ambalo anatutaka wote akili zetu leo mchana zirejee kule. Akasema, mkumbukeni mkewe Lutu. Hii nikawa ninajiuliza, Biblia inatutaka tukumbuke. Inataka tukumbuke siku ya saba tuitakase. Alafu bado Yesu akasema tukumbuke alichofanya Mariamu. Na tena Biblia inaeleza ya kwamba kila injili itakapohubiriwa Mariamu atatajwa. Mimi naomba Mungu anisaidie nisije nikamaliza mikutano hii sijasema kila ambacho Yesu alisema Mariamu lazima atajwe, na huko mbele tutakuja kuangalia kila ambacho Mariamu alifanya. Na Yesu anasema kila injili itakapohubiriwa huyo mama lazima atajwe. Na Mungu atanikumbusha siku zinazokuja huku mbele nini Yesu alikuwa anataka atajwe yule mwanamke. Lakini hii inayonishangaza leo ni kwamba Yesu anasema tumkumbuke mke wa Lutu, na hatuambiwi jina lake, hatutajiwi jina lake, ila tunaambiwa tu alikuwa ni mke wa nani? Alikuwa ni mke wa nani? Mke wa Lutu. Sasa mke wa Lutu, Lutu anatajwa kwenye kitabu cha Mwanzo 18, Mwanzo sura ya 12 anatajwa, sura ya 13 anatajwa, sura ya 13 pale ndipo unaona wanatengana na baba yake Ibrahimu, kwa sababu alikuwa ni kijana wa Nahori ambaye ni tumbo moja na Ibrahimu. Na wakati Ibrahimu anatoka Uru wa Kaldayo aliondoka na Lutu, na Lutu alikuwa na mke wake na alikuwa na yeye na mali zake na alikuwa na watumishi wake. Lakini Ibrahimu akatoka pamoja naye. Hatujui kwa nini Ibrahimu alitoka na Lutu, hatuambiwi. Kwa sababu Mungu alipomtokea katika Uru wa Kaldayo alisema toka wewe, wewe toka wewe katika jamaa yako, toka wewe katika. Lakini alitoka na Lutu na familia ya Lutu, na bado akatoka na baba yake Tera. Biblia inaeleza alipofika Haran kuna kituo kiliwekwa, na pale ndipo Tera baba yake alifariki. Na pale pia Mungu akaita tena, toka wewe. Safari bado inaendelea, lakini hatujui kwa nini bado akang'ang'ana kutoka na Lutu. Kwa hiyo Biblia inamtaja Ibrahimu anatoka na Lutu kijana wa ndugu yake. Lakini ni katika sura ya 13 ndiposa wakatengana. Na Biblia inaandika sababu ya kutengana, inaeleza mifugo yao ilizidi kuongezeka sana. Lakini shida haikuwa kwa Lutu wala kwa Ibrahimu, ila shida ikatokea kwa waliokuwa wanachunga mifugo yao. Kukawepo na kama kunyang'anyana maeneo ya kuchunga, na ikaingia kaina fulani ka uadui kwa wachungaji wa mifugo ya Lutu na wachungaji wa mifugo ya Ibrahimu. Sasa kwa sababu wote walikuwa na mali nyingi, ndio sura ya 13 ya Mwanzo inavyoeleza. Sasa Ibrahimu mwisho akaifahamu hiyo, na alipoifahamu akajua hatimaye kitakachotokea, tutaingia shida mimi na kijana wa ndugu yangu.
Kwa hiyo akamwita kijana wake, akatembea wakiwa wawili tu katika eneo lile lote la ile katika maeneo ya Kanaani. Walipokuwa wanatembea, Ibrahimu akamwonyesha kila kitu, akamwambia tusipate shida. Hebu tusipate shida hiyo kati yangu mimi na wewe. Sisi ni ndugu. Sasa angalia eneo lote hili. Tugombanie nini sisi? Tugombanie nini sisi? Sasa ukichagua upande huu, mimi nitaenda upande huu. Kusiwepo ugomvi kati yetu. Biblia inasema Lutu, angalia vizuri. Lutu alipoona bonde la Sodoma, na Biblia inaeleza ya kwamba lilikuwa kama bustani ya Mungu. Na ukisikia Biblia inasema ilikuwa bustani ya Mungu, ina maana lilikuwa lina rutuba, lilikuwa lina sifa zote kwa ajili ya mifugo zote, kwa ajili ya mazao zote, kwa ajili ya hali ya hewa zote, kwa ajili ya mwanadamu ambacho angehitaji. Yaani lilikuwa kama bustani ya Mungu. Na Biblia inasema Lutu alivyo mroho, alivyo mnafiki, Biblia inaeleza akajichagulia bonde lote. Na hii inaonyesha Ibrahimu alivyokuwa, yani anatanguliza kijana wake kuchagua. Hakutaka aoneshe ya kwamba anatumia nafasi ya baba. Alimwachia achukue yeye hatua ya kwanza, lakini anapochukua hatua ya kwanza ndiye anachukua kila kilicho chema, chukua bonde lote. Biblia inasema alipuuzia kitu kimoja, kimoja sana, na kile kitu kilikuwa ni cha muhimu, lakini wenyeji wa Sodoma walikuwa waovu. Kwa hivyo wakati Lutu anachagua, alielewa Sodoma ina waovu sana, ila kilichomsukuma ni nguvu ya uchumi, nguvu ya biashara. Tena Biblia inaeleza ya kwamba mwanzoni hakuingia Sodoma, alikaa nje ya mji wa Sodoma akajenga hema yake, lakini biashara ikachanganya. Biashara ikachanganya. Ilipochanganya, Biblia inasema akajongeza hema yake akaingia Sodoma. Kwa hiyo akabadilisha maisha ya kuacha kuishi katika hema, akaishi kwenye mjengo. Naomba kidogo sikiliza hivi. Mungu alipomtoa Ibrahimu alikuwa anaishi kwenye mjengo. Uru wa Kaldayo ilikuwa ni eneo lenye sifa ya maendeleo, eneo lililostaarabika, civilized nation, ilikuwa ni Uru wa Kaldayo. Kwa hiyo alikuwa na miaka mingi Ibrahimu, kwa sababu Mungu wakati anamuita Ibrahimu alikuwa ni mtu mzima na alikuwa ameshawekeza. Kwa hiyo wakati Mungu anamtoa kule, hakumruhusu akae tena kwenye jengo. Yaani Biblia inaeleza kwenye ile Mwanzo, kwenye Waebrania 11 mstari wa 9 inasema Ibrahimu alikaa kwenye hema, yeye na kijana wake Isaka, yeye na mjukuu wake Yakobo. Yaani hakujenga. Yaani Mungu alikuwa anamfundisha ya kwamba wewe ni msafiri, hata hapa nchi ya Kanani, hii nchi ya ahadi, wewe unapita. Na Biblia inaeleza kwenye Waebrania 11 alikuwa akiutazamia mji ambaye mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa anasafiri, he was on transit, anasonga, na kwa sababu hiyo hakuweza hata siku moja kuweka jengo la kudumu. Iko hatari kwa msafiri wa imani anapoamua kuwa mjenzi katika dunia hii kwa tabia za wakazi. Mungu alimtaka Ibrahimu aishi kwenye hema, Isaka ishi kwenye hema, Yakobo ishi kwenye hema. Maana yake tunapita, tunapita. Wakati maisha yanakuwa vizuri, unapojenga nyumba yako nzuri, usione kama ni ya kudumu. Mungu anataka uione kwamba ni hema. Hilo ni hema, hilo ni hema. Sisi tunasubiri Yesu aliposema nina kwenda kuandalia makao na nitarudi. Hizi nyumba zote ziwe za ghorofa, ni hema. Usiweke akili yako kwenye hema. Wewe unasafiri, wewe ni mpitaji. Na hivyo Ibrahimu akawa ametengana. Baada tu ya kutengana, ujumbe wa Mungu kwa Ibrahimu ukawa so special, maalumu kabisa. Ndio akamwambia sasa Ibrahimu, angalia, angalia hii nchi yote sasa ninakupa. Yaani unajua mbingu ni za ajabu sana katika maisha yetu. Hicho ndicho kinachoelezea hatimaye vile Lutu alivyoingia Sodoma. Nimeeleza hayo tu uone aliingiaje Sodoma. Uchumi ulimuingiza Sodoma, akapuuzia tabia mbovu za Sodoma. Akasema hata kama tabia ni mbaya, imradi napata ugali, ninapata Napata ufuta, napata kondoo wananawiri, ninapata hiki biashara na mifugo akapuuzia tabia. Siku zote sikiliza wapendwa, usichague mahali pa kuishi bila kukagua tabia ya pale. Narudia, usipuuze mahali pa kuweka familia yako, pa kuweka watoto wako, ukapuuzia tabia ya wakazi. Utafanya kosa alilofanya Lutu. Na sasa Biblia inaeleza yafuatayo. Shida ya Sodoma ni nini? Na unajua Sodoma imebaki kuwa ndiyo neno kuanzia mwanzo, utaiona inasogea Sodoma, inatajwa tu, naenda kwa manabii inatajwa Sodoma, wakina Isaya, wakina Yeremia wametaja Sodoma. Yaani mtu akiwa mwovu wamekuwa kama Sodoma, ikiwa hivi umekuwa kama Gomora, hivi na vile umekuwa kama Sodoma. Yaani ikawa ndio nembo ya uovu uliofikia kilele cha juu, Sodoma. Katika Ezekieli sura ya 16 na mstari wa 9 anatueleza dhambi kubwa tatu za Sodoma. Moja, anasema kiburi. Kiburi. Na unajua hakuna mtu yeyote anayekuwa na kiburi asiye na kitu chochote. Kiburi, ukisikia kiburi kuna kitu anacho. Kama hana elimu ya hali ya juu, yeye ni PhD holder, ni profesa, asipoangalia. Yaani hakuna mtu aliye na kiburi asiyekuwa na kitu. Kama mtu ana mali, biashara iko juu, mali ina sifa ya kumjaribu mtu aone, inampatia ulinzi salama, na kiburi kinaongezeka. Lazima kama ni mwanafunzi darasani anapataga A tu, anapataga A peke yake. Yaani hakuna kiburi kisichokuwa na kitu nyuma. Wale wanaojiita warembo, wale ambao akishaambiwa ni mrembo anaangalia kwenye kioo na yeye anaweka sahihi, mimi ni mrembo. Hawezi, usipoangalia, yani yale maumbile tu yale yanakupiga jeki kwenye vilele. Sasa hiyo unatembea kama twiga wa Serengeti. Na kwa sababu hiyo kiburi hakiwezi kuja bila kitu. Kama ni cheo, hapa ni cheo, hapa ni ofisi, hii ni dhamana. Kiburi hakiwezi kuja isipokuwa kuna cheo, kuna ofisi huko. Biblia inasema uovu wa Sodoma ilikuwa ni kiburi. Na sasa ujue kiburi kimetokea wapi? Akaendelea kusema Ezekieli. La pili ilikuwa ni kushiba chakula. Unajua ilikuwa bonde kama bustani ya Mungu. Kwa hiyo watu walikuwa na chakula, chakula cha kutosha. Unajua watu wanaposhiba ndipo yafuatayo yanatendeka. Na Biblia inasema ilikuwa ni kushiba chakula. Jambo la tatu, mafanikio. Hiyo ndio Ezekieli 16:49. Ilikuwa ni kiburi, ilikuwa ni kushiba chakula, ilikuwa ni mafanikio. Kwa lugha nyingine inakuletea picha ya uchumi. Yaani uchumi unapokwea juu kuna hatari kwa mtu asiye na Yesu. Lakini akiwa na Yesu uchumi hauwezi kumanya chochote, maana anajua vyote vinapita. Vyote vinapita. Kwa hivyo watu wakishiba chakula, watu wakifanikiwa, kuna shida inaweza ikaja tusipokuwa na Yesu. Halafu bado utaona Petro anaandika katika waraka wa pili wa Petro sura ile ya pili na ule mstari wa 6 na wa 7, anasema Sodoma ilifanywa kuwa ishara kwa wote ambao hawatakuwa wanamcha Bwana. Halafu akaeleza jambo la ajabu, anasema wale watu walikuwa na matendo yasiyo na sheria. Ukisikia matendo yasiyo na sheria, hakuna mipaka. Kama ni shamba la mtu mwenye nguvu, vamia. Yaani ilikuwa Sodoma kama mbuga za wanyama Serengeti, kama mbuga za wanyama Mikumi, kama mbuga za wanyama Ngorongoro. Yaani maana yake mwenye pembe, kama una pembe ana makucha, kama una makucha mbio zako zikuokoe, vinginevyo wewe, yani ulikuwa ni ubabe, ubabe kwa kwenda mbele. Hawakuwa na matendo ya sheria. Kwa hiyo ndio maana akiona mbiti fulani, akiona kijana fulani, una mali yako biashara, anakuja anachukua kwa nguvu. Kama ni zinaa inafanyika. Kitu ambacho kinanishangaza, Yuda pia ameandika Sodoma. Katika Yuda 1 mstari ule wa 6 na wa 7 anaeleza neno moja, anasema ya kwamba Yuda anaeleza hivi, Sodoma walibadili mambo ya asili. Na ndio maana unaiona Naiona kwenye dunia hii ya sasa. Unajua, unaposikia ni Sodoma tunaelekea, ngoja niwaambie tunakwenda kwenye Sodoma yenyewe yenyewe, kwa sababu unapoona mataifa ya magharibi, mataifa yaliyoendelea yanawekeza fedha, yanaweka kwenye siasa ya ushoga pamoja na usagaji. Yaani Biblia inaeleza tunavyoendelea kukaribia mwisho, dunia hii itapigwa jeki iende kwenye level ya Sodoma. Level ya Sodoma. Na hiyo ndio iliyotendeka hivyo. Kwa hiyo naona hao wote wanataja. Sasa kuna kitu cha ajabu hapa. Turudi kidogo tuweze kuona, kwa sababu kisa cha ujumla kimewekwa katika Mwanzo 19. Pale ndipo hasa Sodoma na Gomora inatajwa. Na kwa sababu hiyo, hii inaanzia sura ya 18. Sura ya 18, sura ya 18 hapa ilikuwa ni wajumbe watatu, malaika wawili na Yesu pekee. Unaniambia umejuaje kwamba alikuwa Yesu yule mwingine? Lugha ya Kiebrania iko sahihi sana pale. Naomba unisikilize vizuri. Walikuwa wakaja, yani Yesu alichagua kuja kama msafiri. Yani ana malaika zake na ana muonekano kabisa wa kibinadamu. Na malaika nao kabisa kibinadamu. Alivaa kama wavazi wanaovaa kipindi kile, majoo yao na kanzu zao. Na viatu ambavyo navyo alivaa kama wakati ule. Yaani ukimuona unajua ni wasafiri tu na wanapita. Kwa hiyo alipoona miguu yao alijua watu wamesafiri. Maana unaweza ukaona dalili za vumbi katika miguu yao. Ibrahimu alipowaona wale wageni, kwa sababu ya tabia unyenyekevu, akakimbia akawaomba, karibuni nyumbani, angalau mpate chakula, mfanye hiki na kile, ndipo muendelee na safari. Biblia inaeleza kwenye sura ya 18 akamkubali. Ibrahimu akaenda akamwambia mke wake, hima kanda unga, tengeneza mkate. Akaenda kwa mtumishi wake amwambia, tafuta ndama aliyenona, mtengeneze haraka. Yule mzee utamuona jikoni, unamuona kwa mtumishi, andaa vizuri, unaona angaa hiki na kile. Mwisho vyakula vikaletwa, halafu akaanza kula. Biblia inasema sio tu alileta hapo, lakini alikuwa amesimama, yani alikuwa standby, ikitupungua hiki mama ongeza hiki, ikifanya hii mama, lakini anafanyia huduma hizo zote kwa watu asiowajua. Unajua, unaweza ukasema ni mkarimu kwa sababu tu unamfahamu. Sio jambo rahisi kufanya ukarimu ule, maana ilikuwa ni sherehe, lakini kwa watu usiowajua, kwa watu usiowajua. Kumbe Bwana alikuwa tu amechagua kile kituo aje akamilishe alichosema mwaka uliopita. Kwenye sura zilizopita, sura ya 17, alimwambia Ibrahimu ya kwamba nitakuja, na ilikuwa ni ajenda ya kupata mtoto. Na sasa alikuwa anapita kumwambia ule muda sasa umefika. Kwa hiyo alipomaliza kula, naangalia lugha inaendelea pale, akasema yuko wapi Sara mkeo? Halafu maelezo yakaendelea pale, akamwambia mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto. Sara alikuwa kwenye hema upande mwingine, akasikia, akacheka. Kile kicheko hakuna kilichosikika huku, ila Mungu tu ndio aliyeona, ndiye aliyekisikia. Akamwambia mbona umecheka? Akasema mimi sijacheka. Mungu akamwambia ni kweli umecheka. Na pale ndipo kuna ile kauli ambayo kwa mara ya kwanza Yesu aliitamka, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Katika umri ambao Sara alikuwa ameshazeeka na ameshapita desturi ya kuingia kwenye menstrual cycle, alikuwa ameshapita ameingia kwenye menopause, hana tena muda wa kuingia kwenye siku zake kila mwezi. Ilikuwa ni post meridian, tayari jua limezama. Lakini Biblia inasema pia hata Ibrahimu jua lilikuwa limeshazama. Mimi nikanajiuliza ilikuwaje? Kwa sababu anaeleza huko kwenye Yakobo na Ibrania hata alikuwa ni mfu tayari, yani hata Ibrahimu alikuwa hana chochote. Na Biblia inasema katika hatua ambayo ilikuwa kila mtu ni zero, sifuri, ndipo Mungu aliuisha mifumo ya uzazi. Haleluya. Hii ilikuwa ni jeuri ya muumbaji pekee. Katoa vilivyo vibovu akaweka injini mpya. Ndugu zangu, acheni na Bwana nyinyi. Alafu watu wanafikiri eti Isaka alinyonya maziwa yaliyolala. Nani amekwambia? Mungu alirejesha homoni, maziwa yakasimama yakawa saa 6. Mungu akaweka bodi, akatengeneza kifua. We acha na Mungu anayeumba wewe. Kaweka kila kitu kikawa saa 6 mchana.
Oh, unacheza ndani ya kipindi kile wakati wanaenda nchi ile ya jirani. Ibrahimu anamwambia tena Sara, mama umependeza kama mwanzoni, sasa tufanye ile gia yetu, useme wewe ni dada. Yaani wakati huo Bwana amesha back up kila kitu. Alipokutana ile taifa, yule binti ni binti mpya. Hao wanasema ulinyonya ziwa la aliozeka nani nani wewe. Na hivyo ndivyo Bwana alivyofanya. Na baada ya kufanya vile akamwambia atakuwa mjamzito, atazaa mtoto. Sasa walipotoka kumaliza kula wakatoka. Angalia hatua nyingine iliyofanyika wakati wanaondoka. Angalia ukarimu wa Ibrahimu. Ibrahimu akamsindikiza. Akamsindikiza. Walipokuwa wanasindikizana, ikafika mahala Biblia inasema malaika wawili wakatangulia Sodoma. Bado hajamwambia Ibrahimu, akabaki na Bwana. Hatuambiwi ilikuwa ni kituo gani, lakini akabaki anazungumza na Ibrahimu. Kwenye kuzungumza na Ibrahimu pale ndipo akaanza kusema hivi, nimfiche Ibrahimu kwa sababu nimeshaona atafundisha watoto na watoto wa watoto wake njia zangu. Je, nimfiche? Ndipo akamweleza Ibrahimu, akasema hii miguu, hii safari hapa kwako nilikuwa tu nikueleze Isaka anakuja basi, lakini kwa sababu ya hicho nilichokiona na ukarimu wako na nimeona uaminifu wako, sasa sikiliza, miguu sasa inaelekea Sodoma, na haiendi kufanya kama nilichofanya hapa, ila inaenda, sikiliza alichosema, kilio chao kimesikika, uovu wao umefika, nami ninashuka niweze kuona. Hiyo ni lugha ambayo alizungumza kwa Musa pale Horeb, kilio cha Israeli kimesikika, nimeshuka niwaokoe. Hapa narudia tena, ninashuka ili nione. Na unaposikia hivyo ni kama unasema Mungu huwa haoni, kwa hiyo anakuja aone. Hapana, anachosema ni hivi, ninashuka kama juhudi zangu za kuokoa. Juhudi za kuokoa ndizo ambazo Kristo anachodhihirisha. Basi wakati Ibrahimu anazungumza, Ibrahimu kichwani wakaja wakazi wa Sodoma. Alijua Mungu alichokisema hawezi danganya. Akili ikaja kwa wakazi wa Sodoma, wakazi wa Gomora, akili ikaja, huruma ikaja. Ibrahimu akaanza kusia, na anajua kijana wake yuko Sodoma, anajua atakuwa ameshaongezeka kwa idadi ya wazao. Akamwambia Bwana, je, utateketeza wakiwemo wenye haki wapatao 50? Bwana akasema nitauacha kwa ajili ya watu 50. Ibrahimu akaomba, naomba kidogo, je, wakipungua watano? Wakabaki arobaini na tano. Bwana akasema nitawaacha. Kisha akasema wakipungua watano, akashusha idadi, akashusha idadi, akabaki kwenye 10. Nadhani kichwani mwa Ibrahimu alisema huenda kwenye hao 10 kijana wangu na familia yake. Pengine aliweza kuhisi hivyo kwa ajili ya yule kijana, huenda haki ya Bwana ikawafanya wapate rehema wale watu. Mungu akaishia hapo mazungumzo yake na Ibrahimu, alafu akaondoka. Sasa sikiliza sasa, kwa sababu ndo tunaenda sasa Yesu anakosema mkumbukeni mkewe Lutu. Kwenye sura ya 19 Biblia inaeleza ilikuwa jioni, ilikuwa jioni na malaika wawili wakakanyaga kwenye lango la Sodoma. Jioni maana yake ni machweo. Na Biblia inaeleza Lutu alikuwa pale kwenye lango. Hatujui alikuwa na kazi gani, kwa sababu langoni walikuwa wanajenga kama hii Morogoro yote, wanazungushia mkuta kwa sababu ya usalama, na kwa sababu wanaweka lango kubwa na kuna lango dogo la dharura kwa wafanyabiashara wanaochelewa, lakini walikuwa wanaweka hivyo. Kila eneo walikuwa wanazungushia, shughuli za kiuchumi zilikuwa zinafanyikia nje, lakini watu wanakaa ndani ya lango kwa sababu ya usalama. Sasa pale langoni nje kulikuwa na mambo matatu yanafanyika. Moja ilikuwa ni matangazo ya kiserikali ya kitaifa, kwa sababu raia wengi walikuwa langoni kwa sababu ya shughuli mbalimbali. Matangazo ya kitaifa yalikuwa yanatolewa langoni. Lakini jambo la pili, mahakama, maamuzi ya watu yalikuwa yanafanyika pia langoni. Lakini jambo la tatu, shughuli za kiuchumi za biashara. Wakija wafanyabiashara walio ambao sio wa taifa hilo walikuwa wanabaki langoni. Mambo ya kubadilishana biashara, wanauziana nyanya, wanauziana vitunguu, sijui wanauziana iliki, wanauziana kitu gani langoni, maana sio wenyeji, hawaruhusiwi kuingia ndani ya mji, na kwa sababu hiyo walikuwa pale. Ila hatujui saa ile jioni Lutu alikuwa anafanya nini, hatuambiwi kwamba alikuwa miongoni mwa maofisa kule, hatujui.
Kwamba alikuwa anafanya biashara pale hatujui, ila tunaambiwa wale malaika wawili walimkuta akiwa langoni. Sasa angalia kilichofanyika. Ule mstari wa kwanza hadi wa 4 sura ya 19 ya Mwanzo, Biblia inaeleza ya kwamba Lutu alipowaona akajua hao watu ni wageni. Alipojua hao watu ni wageni, akarudi akakumbuka tabia ya wakazi wa Sodoma ilivyo mbaya. Kwa hivyo, kwa sababu alijifunza tabia ya baba yake Ibrahimu, akajua ukarimu, wageni huwa ni wahanga wa majanga kwa wenyeji. Na kwa sababu hiyo watu wengi wakigundua ni mgeni wanakufanyia kitu cha ajabu. Ukienda kwenye biashara kama ni mgeni wanakuongezea bei ya juu. Ukienda kwenye hoteli kama ni mgeni wanaweza kuongezea gharama ya chakula. Ukienda kwenye basi kama ni mgeni unaongezewa fedha ya ticket. Yaani watu wageni ni watu ambao wamekuwa wahanga wa kutafuta haki. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba hawakuwakarimu wageni, hawakujali wageni. Anawaambia Waisraeli, ninyi Waisraeli msije mkadharau wageni, maana ninyi mlikuwa wageni. Wageni. Na hivyo akiwa amejifunza tabia ya Ibrahimu akawasii, jamani, karibuni, karibuni nyumbani, karibuni nyumbani. Halafu wale malaika wawili wakasema hatutaki, hatuingii. Lutu akasema, sikiliza, naomba jamani, nchi hii sio nzuri, naomba twende nyumbani, muingie mlale, kesho muendelee safari yenu, hali sio shwari. Wale wageni walipoona kujali kwa Lutu. Wakati fulani mbingu, unajua wapendwa, sio tu nasema Yesu karibu, halafu nimekuja. Wakati mwingine anasema karibu, anataka aone. Unajua kuna wakati fulani unakutana na mtu anasema karibu sana mchungaji, karibu kwangu mchana wa leo. Wakati mwingine kumbe moyoni anasema si akatae. Si akatae. Si akatae. Lakini anatabasamu, karibu mchungaji, karibu mzee wa kanisa, karibu mshiriki mwenzangu, karibu mtu wa kwetu kule Upareni, karibu wa kwetu kule Usukumani, karibu nyumbani. Lakini kumbe moyoni ni kama anasema natamani akatae, natamani akatae. Unajua watu ambao kweli wako serious ni vigumu kuwashinda. Lutu alikuwa serious, karibu. Yaani akawasukumia kabisa, karibu nyumbani, karibuni, karibuni, karibuni. Waliposiwa namna ile wakakubali, wakaenda. Na Biblia inaeleza kuanzia mstari ule wa 5 mpaka ule mstari wa 9, walipoingia tayari jua lilishakazama siku nyingi. Kumbe wale wajamaa wale wenyeji walikuwa tu wanawaona kwa binocular, walikuwa wanawacheki kwa kiona mbali. Hao hao wameenda kwa yule mzee yule ambaye alikujaga akiwa mgeni, wameingia tap. Biblia inasema wazee, vijana wa kiume, wazee wa kiume wakakusanyana. Mwambia Lutu, hodi hodi hapa, tunawataka wale wageni, tunawataka wale wageni tuwajue. Ile kujua maana yake tunataka tulale nao, tunataka tufanye ushoga nao. Lutu akatoka akafunga mlango nyuma, akaanza kuwatetea. Ndugu zangu sikilizeni, msifanye uovu huu jamani, hawa ni wageni wamekuja kwangu, naomba tafadhali. Sema sikiliza mzee, tunataka kulala na hao wageni. Na Biblia inaeleza wakati wale malaika wanakuja walikuwa kwenye muonekano wa jinsia ya me, two men. Yaani maana yake Lutu mwisho akasema, jamani sikilizeni, ninao binti zangu wawili hawa, hawajajua mtu mume bado, hawa hawajawahi fanya. Mimi sijui alijuaje binti zake ni mabikira, sijui, mtamuuliza mkikutana naye. Lakini akawatetea, sijui alivyowakagua, yeye anajua. Lakini akasema hawajajua bado mtu mume, niwaletee hao binti zangu wawili ili lakini muache uovu mbaya. Wakamwambia, sikiliza mzee, sisi tulishachoka kulala na wanawake, safari hii tumeongezeka vidato. Safari hii tunataka wanaume. Halafu watu wanasema ni sayansi, ni transgender, halafu anatetea eti ni haki ya mwanadamu. Lutu, tumechoka na wanaume, tunataka wanaume wenzetu. Na wakamwambia, ukiendelea kutuzuia tutakufanya wewe kitu mbaya. Chuga boy wanasema hivyo, takufanya kitu mbaya, kitu mbaya. Hicho ndicho walichomwambia, tutakufanya wewe vibaya. Ndivyo Biblia inavyosema kwenye ile mstari wa 9. Lutu, tutakutenda kitu mbaya.
Wakamsukumizia pale. Lutu ameshikilia mlango huku nyuma, yani wale wajumbe wawili wametulia ndani kama vile hawajui mechi inavyoendelea, lakini wanataka kuona Lutu alivyo serious kwa kuzuia uovu na kuonyesha haki yake na kile na kile. Maana Biblia inaeleza kwenye Petro ya pili sura ya pili ule mstari wa 4 mpaka wa 9, anasema Lutu alikuwa anateseka kila siku, analia kila siku kwa sababu ya maovu ya watu wale, yani anaumia. Sasa Lutu yuko hapa anaona dhuluma inaenda kufanyika, uovu mbaya, anataka awape ofa ya watoto wake wawili, binti zake, kwa umati ule. Ni kama anasema nimekubali wafe katika kutendewa hivyo, maana wasingelipona. Huwezi ukalala na wanaume wote wale walioshiba. Wewe niwaambia hakunaga ngono inayofanywa isipokuwa umeshiba. Utakufa wewe. Kwa ukiona watu wanafanya ngono maana yake wanashiba. Na Yesu alieleza dhambi ya Sodoma ilikuwa ni shibe, mafanikio. Hivyo walipofikia pale, Lutu anang'ang'ana, wanamtoa wabomoe mlango, Lutu anarudi, wakang'ang'ana. Mwisho malaika wakajua hii ndio saa ya kufika, tukitelewa bado hawa watu watafanya madhara kwa Lutu. Mmoja akanyosha mkono akamwingiza Lutu ndani, akawapiga upofu. Kisha kibao kikabadilika. Kwa mara ya kwanza ndipo Lutu akajua safari hii nina wageni wasio wa kawaida. Kwa mara ya kwanza ndipo akajua, nilidhani natetea kuwaokoa, kumbe wanajitetea wenyewe. Ujumbe ukawa huu: Lutu, je, una mtu hapa? Ule mstari wa 10, mstari wa 11, mstari wa 12, mstari wa 13, mstari wa 14. Lutu, je, una mtu hapa? Mkwe unaye? Una jamaa yako? Una binti yako? Una kijana? Wito ni huu, nenda uwaambie hakutapambazuka leo. Nenda, nenda. Ndio Yesu alichosamea, ninashuka niweze kuona maana yake, ninajaribu kufanya hatua nyingine ya kuokoa mwanadamu. Yesu yuko kwenye hatua ya kuokoa. Nenda. Biblia inasema Lutu akaondoka. Wale wanaume sasa ni vipofu, lakini pamoja na upofu hawajairisha, bado wana search, wako kwenye search engine, wako kwenye Google search. Yaani unajua wanapo search mlango uko wapi, wanapapasa huku. Lutu yuko ana search mioyo ya rafiki zake, ana search moyo wa vijana wake. Walikuwa binti zake walikuwa wameshaolewa tayari Sodoma na Gomora. Anawaambia, ndugu zangu, njoeni, kesho hapata pambazuka. Biblia inaeleza yule mzee ni kama alikuwa anacheza. Nasema, wewe mzee umechanganyikiwa nini? Hiyo habari umeitoa wapi? Watoto wake wa kuzaa wakapuuzia. Rudi waseme, sikilizeni ninyi wazazi wenzangu mnaoruhusu watoto wenu waolewe na wasioamini, waoe wasioamini, wasiojua injili ya milele. Iko siku utasononeka, utalia machozi. Lutu, utalia machozi. Wewe unayeshangilia leo, unaita tuna kitchen party, unaita tuna nini party, unaita mama mzaa chema, wanakuita baba mzaa chema na vigeregere juu. There is a day, iko siku matumbo yatakatika. Wakati wa kukimbia watoto wako hawatatoka, hawatatoka. Shangilia sherehe, shangilia hiyo harusi. Hakuna kweli hapa, hawaijui sabato hawa, sio waaminifu hawa, lakini kwa sababu wana magari, kwa sababu wana majengo, kwa sababu wana mitaji, kwa sababu ya hiki, unasherehekea, unapaka mafuta, watabadilika baadaye. Kwa sababu hiyo sherehekea ukijua huwezi kimbia, watoto wamebaki Sodoma. Wapeleke kwa sherehe, utavuja damu, utavuja damu. Na hivyo Lutu akatoka, akaja mikono nyuma, kabisha hodi, malaika wakamfungulia. Amekwenda na amerudi kama alivyotoka. Na kwa sababu hiyo hata ajielewi, anaona masaa yanakwenda, mshale unaendelea kusoma, unaendelea kusoma. Mwisho walipokuja hakuna aliyekusikia, hakuna aliyegeuka, hakuna aliyejali. Kauli ya pili ikafata. Sasa sikiliza, na hapa nahitaji nisome. Fungua hapo uweze kusikia, fungua hapo uweze kusikia kila ambacho Bwana anaeleza katika sura hiyo hiyo.
Sura ya 19 ya Mwanzo na mstari wa 15, Biblia inaeleza hivi: hata asubuhi ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wangapi? Wawili walioko hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Mstari wa 16, akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Hata wenye haki hawakuwa tayari kuhamisha mirija katika Sodoma. Biblia inasema Lutu alikuwa mwenye haki, lakini saa ya kutoka hakuwa tayari kuachia Sodoma. Biblia inasema Lutu akakawia kawia, mara jikoni, mara kwenye kabati, mara chumbani, mara sebuleni, mara wapi, mara jamani, anashika hiki anaacha, anashika hiki anaacha. Yani unamuona hormones, yani anaendelea tu kubuy time, wakati mshale wa saa unazidi kuhesabu. Hukumu ya Bwana ipo, rehema za Bwana. Malaika mmoja akashika mkono wa Lutu, akashika mkono wa mke wake, halafu malaika mwingine akashika mkono wa binti yake, mkono mwingine ukashika mkono wa binti yake, wawili wakawatoa. Ile neno la Kiebrania, kama tungesema leo kwa lugha ya kikompyuta tungesema they were dragged out, yani waliburuzwa. Yani ni kama umefunga kamba kwenye kichwa cha mbuzi halafu unaipeleka malishoni, uje ujaribu uone, wakati unavuta yenyewe inaweka vigingi, inawekwa vikwazo, lakini unampeleka kwenye kula, unampeleka kwenye maji. They were dragged. Yani malaika kwa jinsi Bwana alivyowahurumia waliwatoa kinyume na ufahamu na akili zao. Haikuwa uchaguzi wao kutoka, yani ni mbingu tu zilizowahurumia zikawatoa kinyume na maamuzi yao. Sasa sikiliza, walipotoka hapa, naomba usikilize mstari wa 17. Hapa ndipo kichwa chetu kipo, ujumbe langoni. Naomba usikilize sasa mstari wa 17. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame wapi nyuma, wala usisimame katika bonde popote. Jiponye mlimani, usije ukapotea. Katika grama ya Kiebrania, wao wa malaika waliwaleta wakamfikisha Lutu walipomkuta jioni. Sikiliza, kwenye lango. Ilikuwa ni kazi yao kumtoa nyumbani kumleta langoni. Ilikuwa ni kazi ya Lutu jioni kuwachukua wageni kutoka langoni kwenda nyumbani. Lakini sasa kazi ya mbingu kumtoa nyumbani kumpeleka langoni. Walipofika tu langoni, wakamwachia na mkewe na binti zake. Yule anayesema mmoja akasema hakuwa malaika. Grama ya Kiebrania ni yule aliyebaki na Ibrahimu. Walipoachana na Ibrahimu, akaja, hakuingia ndani, akabaki kwenye lango asubiri kuwapokea wageni. Malaika walipowaleta, kazi ya malaika ikaishia hapo. Ni kama wanasema sasa una cha kuamua, ukiamua kurudi rudini. Hapa hatutawachukua kwa nguvu. Hapa ukiamua kurudi rudi mwenyewe. Wakarudi tena ndani kukamilisha kazi walioitwa. Hapa alikuwa sasa ni zamu ya Yesu, na zamu ya Yesu ujumbe wake unatisha: jiponye nafsi yako. Saa hii usiangalie mke, usiangalie mume. Hapa ni swala la kuvuta pumzi yako mwenyewe hapa. La pili, hii ni saa usiyohitaji mzaa, usikawie, usilete mzaa kule nyumbani. Saa hii haitaki kukawia. La tatu, jiponye mlimani, ponye mlimani. Nashukuru Bwana, safari hii kila mtu alikimbiza roho yake.
Haleluya. Rutu yuko kwenye mbio, mke wake yuko kwenye mbio, watoto wako kwenye mbio. Ingawa aliomba aende Soari, lakini Mungu naye akamrehemu, akaenda, akamruhusu nenda pale. Ilikuwa ndani ya ratiba ya kuchoma moto, lakini Mungu akaiacha Soari. Wako kila mmoja anakimbia, kila mmoja anakimbia. Ndipo Biblia mstari wa 26 unasema, lakini mkewe Lutu akageuka. Mungu aliwasha moto. Ile ni serious business. Ilikuwa ni uasi mbaya. Wakati Emanueli, Mungu pamoja nasi, anaposema usikawie, anaposema kimbia, anaposema okoa nafsi yako, kimbiza nafsi yako, ikimbize nafsi yako, halafu ukapotea kwa kugeuka. Kugeuka maana yake Mungu ni muongo, si kweli. Lakini inaelezwa vizuri ya kwamba kilichofanya ageuke ni nini? Moja, ilikuwa ule mzao wa mume wake wa kukawia kawia, ukatengeneza kitu kwa mke wake. Na pili ni ile alipomwambia jiponye mlimani, mume wake akaomba rehema, tuende Soari. Ikaona mwanamke akaona kumbe unaweza ukafanya bageni. Hakujua ya kwamba hapa ni message ya pekee inayotaka usigeuke, kwamba ni Soari usigeuke, kwamba ni mlimani usigeuke. Lakini mwanamke yule, nini kilichomfanya ageuke? Ilikuwa ni mali aliyokwisha wekeza kwa siku nyingi. Marafiki zake, mashosti wake aliwakumbuka, watoto waliotoka kwenye tumbo lake aliwakumbuka. Alipokuwa anakimbia, kumbe Sodoma iko kwenye kichwa chake. Badala ya kwenda Soari, Sodoma iko kwenye akili yake. Mwisho akasema, ngoja nione. Washa brimstone, moto uliokuwa unawasha wenye phosphorus. Sikiza ndugu zangu, kabla hujaenda Sodoma ukaanzia kwa mke wa Lutu ukaenda Sodoma. Ile ilikuwa ni shota haijawahi tokea. Na Mungu akasema, mkumbukeni mkewe Lutu. Mkewe Lutu aliandaa chakula kwa wajumbe wa kimbingu. Ndiye aliyewakarimu, aliwasongea ugali, akawaletea pale chakula wakala. Mke wa Lutu alisikia ujumbe wa malaika, Sodoma itawaka moto. Alisikia sio kutoka kwa mchungaji Semba, alisikia kutoka kwa mjumbe malaika, wajumbe wa mbinguni. Mkewe Lutu alishikwa mikono na malaika. Mke wa Lutu, sio ya kiongozi yote wa dini, mikono ya malaika. Naomba upate ufikiri vizuri, alishikana mikono na malaika, mke wa Lutu. Mke wa Lutu aliondolewa na malaika, ndio waliomtoa. Haikuwa fire brigade, ilikuwa kikosi cha uzima moto. Yaani hii ilikuwa ni kikosi cha mbinguni cha wokovu. Ilikuwa ni emergency, ilikuwa dharura ya kuokoa, kwa sababu majira yanazidi, the hour inaenda, the clock is clicking, mshale unapiga na dakika zinaenda. Kwa sababu ya rehema, kono ya Lutu, mke wa Lutu ilishikwa na malaika. Mkumbukeni mke wa Lutu alipofika pale kwenye lango, ni kauli ya Yesu pekee, jiponye nafsi, jiponye nafsi. Ilikuwa ni kauli sio tena ya malaika, ni kauli ya muumbaji wake, kauli ya Mungu mwenyewe, jiponye nafsi. Jambo la pili, usikawie. Hurry up, kimbia, usikawie. Jambo la tatu, usigeuke nyuma, usigeuke nyuma, jiponye nafsi yako. Ilikuwa ni kauli ya Yehova ile katika mlima wa Bwana, kauli aliyemwambia Ibrahimu, aliyemwambia Ibrahimu. Na Biblia inasema mstari wa 29, asubuhi ile na mapema Mungu akanyesha moto Sodoma, na alipokuwa anawasha moto Sodoma, Biblia inasema akamkumbuka Ibrahimu. Na kwa sababu alimkumbuka, Biblia inasema mstari wa 26, akamtoa Lutu. Hii ilinifanya nishangae. Yaani Lutu hakutoka Sodoma kwa sababu alikuwa na miguu ya kukimbia. Alitoka Sodoma kwa sababu ya sala ya Ibrahimu. Nisikize ndugu zangu wapendwa, usiache kuombea watu, usiache kuombea mzazi wako, usiache kuombea mume wako, usiache kuombea mke.
Na wengine wanapoombea wanasema, Mungu, mume wangu alikuwa hivi, sasa hivi yuko hivi. Hapana, usiombe ukiwa naye namna hiyo, maana utakuwa unampeleka kwenye mahakama. Usiombe mume wangu siku hizi ni mvutaji, ni mlevi, ni yuko. Hapana. Hebu tamja yale mazuri anayoyafanya ukiwa na yeye mbele za Bwana. Kama anajali watoto anawapeleka shule, kama wakiugua anatoa hela ya matibabu, kama anatoa chakula watu wanakula, mwambie Bwana asante kwa mume wangu ambaye anajali familia yetu. Lakini ukiwa peke yako na Bwana, mwambie Bwana, ingilia kati kwa mume wangu, ingilia kati kwa mke wangu, ingilia kati kwa mzazi. Usiache kuomba wakati moto Mungu anakwenda kuwasha. Kama isingelikuwa maombi ya Ibrahimu, Lutu angewaka moto, angewaka, angewaka. Usipuuzie sala zako kwa ajili ya wokovu wa watu wa Bwana. Usipuuzie, usichoke kuomba. Hata kama utaona wamebadilika, endelea kuomba. Ndio maana bado wako hai ingawa wanalala vibarabuni. Endelea kuomba, ndio maana wako hai ingawa ni wazinzi wakubwa. Endelea kuomba ingawa wako hai, ingawa ni majambazi, wanaona ni akili zao, wanaenda kuiba, wanarudi salama. Kumbe ni kwa sababu yuko Ibrahimu anaomba. Msiache, msiache kuomba. Mungu alimtoa Lutu si kwa sababu alikuwa mwenye haki, ila kwa sababu ya ombi la Ibrahimu. Mchana huu wa leo, Mungu amesukuma tena, jiponye nafsi yako. Ndio maana nasema mkumbukeni mkewe Lutu. Mungu ameleta mikutano hii pale gerezani, ameleta mikutano hii pale kwenye ukumbi, kwenye baa pale mnapoonyesha, katika nyumba yako. Jiponye nafsi yako. Wako watu wanaokata tamaa kwa sababu wanaona wenzi wao, kwa sababu wanaona wazazi wao, watoto wao hawaishi mapenzi ya Bwana, na pengine wanajiita wote ni Wakristo. Usichoke ukasema ngoja na mimi nifanye hivi na hivi. Hapana, usisahau kauli ya Yesu. Wakati una jitihada ya kuokoa familia, usisahau kujiponya nafsi yako. Usisahau, jiponye nafsi yako na usikawie. Jioni hii ya leo, sema Yesu, nisaidie niponye nafsi yangu. Simama pale ulipo, simameni pale ulipo, nisaidie nijiponye nafsi yangu, pone nafsi yangu. Simameni wakati praise team watakapoimba pamoja nasi sote ule wimbo namba 29, jiponye nafsi yako. Leo kuna ubatizo na hata hapa, jiponye nafsi yako. Yesu amesimama langoni, ana ujumbe, jiponye, kimbia wala usikawie, jiokoe. Yesu yuko langoni. Ndio maana kwenye Ufunuo 3 ule mstari wa 20, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia akafungua nitaingia kwake. Nasimama mlangoni. Yesu alikuwa langoni. Ujumbe wa Yesu langoni. Wale wanaotoa maisha yao, wanaponya nafsi zao, kimbieni wapendwa, watumishi wa Bwana watawapokea hata kule wanapopata Nyamanoro, kule mkono wa Mara, gereza pale Morogoro na kwingineko. Ponya nafsi yako. Simama tu, hata kama ni mfungwa, segelea tu kwenye skrini yako pale, maana Mungu anajua unakimbia. Kimbiza nafsi yako. Hapa Kihonda, tembeeni, kimbiza nafsi yako, kimbiza nafsi yako, tembeeni, tembeeni, njoeni hapa, kwa sababu leo kuna ubatizo mkubwa sehemu mbalimbali, maelfu watabatizwa leo. Jiponye nafsi yako. Yesu ana ujumbe huo, okoa maisha yako. Kimbia tu uje hapa, tembea wala usikawie. Yesu nakupenda. Waimbaji imbeni, wakutano imbeni, tembea wakati tunaimba wimbo huo, tembea tu, tembea uje, tembea, tembeeni, tembeeni watu wa Bwana, jiponye nafsi yako. Ukiwa kule tembea, tembeeni. Bwana akubariki sana. Karibu kaka yangu, tembea, tembea. Bwana akubariki, tembea, tembea. Yesu nakupenda. Ujumbe na ujumbe langoni, sitaki kwako. Tembea na Mwokozi wangu aliyenifia, aliyeniokoa, sasa nakupenda kuzidi pia. Tembea watu wa Bwana, tembea, kimbia, jiponye nafsi yako. Yesu nakupenda kuzidi pia. Amekuleta mpaka langoni hapa Kizota. Yesu anataka ukimbie sasa. Fanya mazoezi ya wewe mwenyewe. Tembea. Moyo umejaa, moyo umejaa.
Mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda, ulivyonipenda mbele. Kimbia. Dr. Mwando atakuja hapa leo, atatubariki kwa sala. Uhai wako, uhai wako ukanitolea. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda. Dr. Mwando anapokuja hapa tunaendelea kumpenda Yesu. Kimbia, kimbia. Yesu nakupenda kuzidi pia. Yesu nakupenda kuzidi pia. Kimbia, ponye nafsi yako, ponye nafsi yako, usikawie. Ulipoangikwa msalabani, msalabani, nisamehewe dhambi zangu, samehewe dhambi zangu. Hiyo dhambini, taji ya miiba uliyoivaa. Kimbia. Sasa nakupenda. Dokta, karibu hapa. Dokta, karibu. Naomba microphone kwa ajili ya dokta. Sasa nakupenda kuzidi pia. Microphone moja. Asanteni waimbaji. Bwana wabariki watu wa Bwana kwa kusogea kwenye runinga, kwa kusogea karibu na TV ulionayo, kwa kutoa maisha yako na kutii sauti ya Yesu. Umejiponya nafsi yako, umeamua kutokawia. Jiponye. Dokta, karibu kwa sala. Mungu awabariki.
Kila jicho limefumbwa, kila kichwa kimeinamishwa. Baba yetu na Mungu wetu, maelfu leo, maelfu dunia nzima tumesikia ujumbe huu, jiponye nafsi yako, saa ya kujiponya. Na maelfu Morogoro, Kihonda, Tanzania, Kenya na vituo mbalimbali dunia nzima, jiponye nafsi yako. Tumesikia, mioyo yetu imeguswa. Sasa leo Baba Mungu wetu, asante kwa sababu mtumishi wako ameleta ujumbe huu na tumebarikiwa na tumeponywa. Sasa Baba, ninachokiomba leo, maelfu wanapoingia ndani ya maji ya ubatizo leo, kwa sababu wamekubali kusikia na kutii, waokolewe, waponywe, wabarikiwe. Nami nauombea na mkutano huu kila mahali na kila kituo dunia nzima, kwa sababu ya ujumbe huu usio wa kawaida. Kila mmoja mwingize kazini, mwingize kazini, kama vile malaika walivyotuma Lutu kwenda kuangalia na kutafuta marafiki katika jiji la Sodoma na Gomora. Sasa bariki dunia nzima, watu wote wanaompenda Yesu, watu wote wanaompenda Yesu wasikae kimya, maana leo tumeona Kihonda jinsi ambavyo hakika unaponya watu. Sasa hawa wote waliojitoa leo ninawaombea baraka, Ninawaombea baraka, ninawaombea baraka. Wakitoka ndani ya maji nao wasinyamaze, lakini wabarikiwe, wakawalete maelfu wengine kwa Yesu. Asante tena kwa sababu ya siku ya leo, na asante kwa ujumbe wa siku ya leo. Umebariki maisha yetu na tumebarikiwa, tumeponywa. Neema yako na itende miujiza leo tena Baba. Tunajiandaa kwa leo jioni tena, jioni ya leo ujumbe utakaokuja, maelfu na maelfu watakaosikia wapate kuokolewa. Asante tena kwa sababu ya Pastor Semba, abarikiwe, endelea kumpa mafunuo mengi zaidi na zaidi na zaidi, maana tumebarikiwa. Ni katika jina lake Yesu, watu wote semeni amina.